Kamanda wa usalama barabarani Mtwara Ali Juakali amewataka makatibu wa Chama cha Mapinduzi CCM na jumuiya zake wa wilaya ya Mtwara mjini kufuata sheria za usalama barabarani na kuwa mfano nzuri kwa jamii pindi watumiapo vyombo vya moto. Juakali ametoa kauli hiyo leo katika chuo cha ufundi stadi na mafunzo VETA mkoani Mtwara katika mafunzo ya udereva ya pikipiki kwa makatibu hao wa CCM.
Utakachokifanya wewe uliotokea darasani tena VETA, wao watasema sasa hata waliosoma wanabeba mishikaki, sisi tunaachaje? Sisi tunaachaje? Hatujaenda kusoma sisi, panda twende. Utaelewa eh? Utakapopita hujavaa helmet, wanasema ah, waliosoma wale hawavai. Kwa hiyo hii sio issue, na maana hakuna walichofundishwa huko. Twende mwanangu, achana na hiyo kitu, kwanza inaleta fungus. Sasa rai yangu ni nini? Nyinyi mkawe mfano mzuri. Ukiamka asubuhi, wacha akucheke, chukua pikipiki yako, vaa helmet, alafu anza kuendesha. Utasikia "Ah, hao si ndio wanajifaa wamesoma", lakini wewe umetekeleza wajibu wako. Using'oe vioo vile ukafanana na wale watoto wa mitaani. Wewe ni professional. Unapoingizwa darasani, wewe ni mtaalamu, wewe ni tofauti na mtu ambaye sisi Waislamu tunasema maamuma. Wewe tayari umepata elimu, kwa hiyo itumie ile elimu kwa mfano kule utakapokuwa kwenye eneo lako.
Naye mbunge wa Mtwara mjini Mheshimiwa Hassan Mtenga ametoa rai kwa makatibu kuzingatia usalama na matumizi sahihi ya pikipiki hizo.
Ndugu zangu viongozi wenzangu wana CCM, nisikia mwenyekiti amekuja kuwakabidhi pikipiki, na nina imani kubwa kubwa sana kwamba mafunzo mliopewa yamezingatia na mlikwenda kwenye weledi mkubwa wa kujifunza. Vyombo vya moto vina sheria, na hili naomba tukubaliane hapa, tusikizane. Kitu cha kwanza ni kutunza hiko chombo, lakini kitu cha pili, usiruhusu chombo chako kiibiwe. Lakini cha tatu, uelewe nini maana ya kazi ya hiko chombo ulichopewa. Vitu vitatu. Leo unaweza ukapewa pikipiki ukampigia mtu simu, "Hey, Juma, hebu njoo chukua pikipiki inaenda sokoni." Inawezekana Juma akaenda sokoni moja kwa moja usimuone. Nielewa lakini. Kwa hiyo mmepewa pikipiki mkiwa mna dhamana, na nilikuwa nasoma mikataba ya mapikipiki hii, haya mapikipiki mnayopewa. Siku umeibiwa pikipiki, hautobaki salama, kwa sababu umemuibia Mama Samia Suluhu Hassan pikipiki.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha ufundi stadi na mafunzo VETA Mtwara, Teresia Ibrahim, ametumia nafasi hiyo kumwomba mgeni rasmi ambaye ni mbunge wa jimbo la Mtwara mjini Mheshimiwa Hassan Mtenga kuwashika mkono ili kufikia malengo ya chuo hicho.
Mheshimiwa Mbunge, mgeni wetu rasmi, tunakuomba utusaidie ili tuweze kufikia malengo haya, kuendelea kuongea na wadau mbalimbali, kushirikiana na chuo chetu, lakini pia tunaomba kwa nguvu zako na ofisi yako utusaidie tuweze kupata gari la semi trailer ili tuweze kuongeza upana wa mafunzo yetu, kwa sababu mpaka sasa tunaona kwamba madereva ambao wanataka kusoma semi trailer ni mpaka watoke mkoa wa Mtwara waende mbali. Kumbe wangeweza wakasaidika hapa, tukapata hilo gari, tungewasaidia kwanza kwa kanda hii.
Nao makatibu wa CCM wamekuwa na haya ya kusema.
Mtaani, yani nilikuwa najua kuiongoza tu ile chombo yangu ambayo ni pikipiki, kuitoa sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine, ila nilikuwa sielewi kanuni za usalama barabarani, upi usalama ambao natakiwa niulinde katika chombo changu, natakiwa niendeshe vipi, natakiwa nizingatie vipi usalama wa raia wote ambao wanatumia barabara, ikiwemo na mimi mwenyewe kwa usalama wangu.
Na kwa usalama wa watumiaji wengine wa barabara.
Kiukweli tunamshukuru sana Mama Samia kwa ajili ya kutuona utendaji wetu na kutuwezesha vyombo vya usafiri. Tunamwahidi kwamba tutafanya kazi vizuri, tutajitahidi na hatutamwangusha. Tunashukuru, tunamwomba Mama Samia aendelee kuviangalia hivyo vya VETA ili mafundi waendelee kupata ujuzi zaidi kama ambavyo tumeupata hapa wa udereva. Tunashukuru sana kazi yake na Mungu aendelee kumjalia.
Kutokea Mtwara, mimi ni Heri Abdalla wa Chivihi Media Habari.